Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia media yako hii bora kabisa, bado nikusii endelea kusubscribe, like, comment na kushare. Bado tuko na wewe kuanzia mwanzo wa vipindi vyetu, lakini pia leo kipindi bora kabisa na kipi ambapo tutakwenda kujifunza mengi. La zaidi, kaa na kalamu na peni ambayo unahakikisha hii inaandika wala haifutiki. Daftari lako liwe imara, kwa sababu elimu inaenda kutoka kwa mwalimu hapa. Mimi napenda kumuita Daktari Khalifa Makarama, Shekhe huyu daktari Gogol Bahari Samahatu Shekhe. Kwanza tupeleke maambukizi yaliyokuwa bora kabisa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tusalimiane. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Naona siku zinazidi kwenda na mambo yanazidi kuwa murwa.
Tunasema hatuna cha kusema zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Sawa sawa. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumesalimiana, lakini pia kumbuka kipindi chetu tunaangazia ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza una nini ndani yake? Kuna maradhi ambayo sisi tunasumbuliwa wanadamu, hasa ya sihiru, ya uchawi, lakini pia maradhi ya kibioloji. Leo tutaangazia maradhi ya sihiri, ya uchawi. Kwa nini kuna giza? Nini tunatakiwa kuwa nacho ili tupate mwangaza? Mwalimu, leo tutaangazia upande wa majini.
Naam.
Watu wengi hasa akina mama wanasumbuliwa sana na majini haya, tuseme mashaitani. Vipi mwanadamu anaweza kuamini kwamba hana jini na dalili zake, na vipi anaweza kujitibu? Humo ndipo ambapo tutaanza kuzungumzia. Kwanza, tunaamini kama majini na mashaitani wapo?
Naam, tunaamini kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndo ametueleza, na kile ambacho kimeelezwa na Mola wetu mlezi basi ni wajibu kukiamini. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani katika aya maarufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tabaraka wa taala anasema hajaumba majini wala watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah anasema hajamuumba jini wala binadamu, wama khalaqtul jinna. Ina maana Mungu ameanza na majini, ina maana majini walitangulia kuumbwa kabla yetu sisi. Alhata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu alikuwa si kitu chenye kujulikana wakati majini yameumbwa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kwa mwanadamu amekuja kabla yake kuna jini.
Kuna jini.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mungu hajamuumba jini na watu isipokuwa kwa ajili ya kufanya ibada. Ikiwa sisi tumeumbwa na Allah na ametutambulisha kwamba katuumba, lakini kabla yetu wameumbwa majini, kwa aya namna ilivyoanza katika viumbe walivyoanzwa kabla yetu, kuelezewa kwamba wameumbwa wao kisha sisi kwa ajili ya kufanya ibada. Basi kwa muumini, kwa mwanadamu ni lazima aamini kuwa majini wapo. Kwa majini wapo.
Majini wapo. Labda umezungumzia pia majini kutokana na aya ambayo Mwenyezi Mungu pia ameileta hapa. Labda kuna majini ambao wanazuru watu kwa kutumwa au wale ambao wapo kiasili katika mwili wa mwanadamu.
Hapa kuna historia ndefu kidogo. Kuna historia ndefu sana. Na historia yenyewe inaturudisha nyuma. Maana jini wa kwanza kuumbwa alikuwa anajulikana kwa jina la Sumaya. Sumaya ambaye alipata fursa ya nguvu fulani kupewa na Mola wetu mlezi, pale ambapo alipoambiwa, ya Sumaya tamanna alayya shay'a, ewe Sumaya tamani chochote unachotoka kwangu, chochote kinachotoka kwangu, chochote unachotamani kutoka kwangu mimi Mola wako, mashiiti, katika kile unachokitaka. Sumaya aliomba mambo matatu, akasema atamanna anara wala nura, natamani viumbe watakaoumbwa baada yangu wasinione isipokuwa mimi ndo niwaone. Kisha akasema atamanna anna ghiba tahta thara, natamani ya Rabbi nipate kupita sehemu ambayo kiumbe mwingine atakayekuja ashindwe kupita. Yani katika ile nasema kina kile cha mwisho kabisa cha ardhi, sheitani aweze kuzama. Kwa hiyo sheitani anaweza akazama katika hii ardhi mwanzo wake na mwisho wake, ina maana anaweza akapita katika kuta zote. Kisha akasema atamana ayashiba kaharuna shaba, yani anatamani akishazeeka akishazea aweze kujikoboa ngozi yake arudi kuwa kijana. Sijui umeelewa?
Naam.
Kwa baada ya Sumaya tutaki kueleza historia yake, sheitani aliyefuata au jini aliyefuata, maana hapo bado ile nani ya ushaitani bado haijaingia. Kwa sababu ukiona anazungumzia hivi kwa sababu unaposikia ushaitani, sheitani ni yule ambaye ameasi amri za Allah na akaanza kuwadhuru wanadamu.
Kuna majini ambao ni swafi na kuna mashaitani ambao asili yao ni majini na binadamu.
Labda kwa asili hiyo, ina maana tunaweza kumpata jini ambaye hakimwasi Mwenyezi Mungu tunamuita shetani.
Ehe, ni sifa sheitani. Na binadamu pia vile vile anaweza kabeba sifa ya usheitani kutokana na matendo yake.
Sifa ya shetani.
Kwa jini wa pili alifuatia alikuwa anaitwa Shamail ibn Ra'si min aljinni. Huyo ndo alikuja kutawala sasa, ndo akawa kama baba wa pili baada ya Sumaya. Shamail ibn Ra'si min aljinni akatawala kwa neema, kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala na akiongoza majini wengine. Hapa sasa majini, unajua neema, binadamu na majini wanapokutana na neema huwa wanatamani ile neema sasa wabadilishiwe. Yani mwanadamu yote akikaa na neema huwa anasahau kwamba ni neema na anaanza kutamani vitu vingine. Wakaanza kuchoka utawala wa Shamail ibn Ras min aljini, akaanza kupigwa vita, na hapa ndio historia ya kumwaga damu katika ardhi ilipoanzia. Baada ya kuangusha utawala wake, majini wakatawaliwa na family au wakatawaliwa na family tano, yani koo tano za kifalme zikawa zinatawala dunia, yani wamegawana tu ile mipaka. Na kipindi hichi ndio Ibilisi alikuwepo. Na kipindi hiki sasa ndipo ambapo damu ilimwagika sana, ufisadi ulimwagika sana, na majini wakawa hawafuati tena amri za Allah. Lakini kipindi hicho walikuwa wanapanda mpaka mbingu ya kwanza hapo. Sawa, wakipanda kuna masjidi hapo, Baitul Maamur, wanapanda hapo, wakishafika wanakutana na malaika, wanakaa wanazungumza, malaika wanawaeleza elimu inayopatikana mbingu ya pili, ya tatu mpaka ya saba, Mungu anataka nini, sawa, ili waishi vipi katika mgongo wa ardhi. Kwa hapa kuna kila kama tatu nne ambazo ni ngumu, siku kipata fursa tutazielezea. Maana kila nyingine wanasema kila ni kwamba kulisemwa kwamba malaika walishuka wakawapiga majini wenyewe, wakakakuta katoto kadogo wakakabeba kwenda kulelewa na malaika.
Kila hizo ulisema.
Hii watu wengi ndio wameikalili, ndio wanaifahamu. Lakini ukiangalia kitabu kinachoitwa Akhbaru Zamani cha mwanazuoni mkubwa sana, Akhbaru Zamani, watu wakakitafuta hicho. Yenyewe imeelezea kila zote hizi tatu, na mimi kila nayoipenda ni hii ninayoeleza sasa hivi, kwamba kipindi hicho yeye alikuwepo na alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ni kiumbe aliyepewa kuwa, alikuwa na nguvu sana na alikuwa na uwezo mkubwa kuliko hata wengine.
Ndio.
Kwa yule bana alivyoona hali ile imekuwa tabu, tafrani, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, majini wamwabudu Mwenyezi Mungu, yeye alipanda mbingu ya kwanza akaenda kuomba kwa malaika wamwombe kwa Mungu ili apate kupata idhini ya kukaa katika mbingu na malaika afanye ibada huko. Na asikwambie mtu kwamba jini alikuwa anazungumza moja kwa moja na Allah, kwa sababu hata malaika wenyewe hawazungumzi moja kwa moja na Allah. Malaika ambaye anasikia sauti ya Allah na kupewa maamrisho na yeye anayaleta kwa malaika wengine ni Jibril peke yake. Kwa kuna malaika wanajua Mungu yupo na nguvu zake na ukubwa wake wanaona, lakini hawajawahi kusikia sauti yake kama sisi binadamu hatujawahi kusikia wala kumuona, na majini wako hivyo. Ni Jibril peke yake ndio anapokea amri kwa Allah, na ndio maana kuna hadithi Mtume anasema kwamba Allah humwambia Jibril, mimi nampenda mja wangu fulani na wewe mpende. Jibril anasema ya Allah, na mimi nampenda. Kisha anamwambia malaika Allah na Jibril tunampenda mja fulani, na malaika wote wanafanyaje? Wanampenda. Kwa alivyokubaliwa hapo, kuna mambo mengi yalipatikana mpaka akawa mtu mkubwa, akapewa hazina ya mbinguni na ardhini. Yani hazina ya mbingu ya kwanza na ardhi yote ikawa ya kwake. Ndio ikatoka aya inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Yani sawa sawa wewe ndio umepewa kuwa mkoa wa hapa Dar es Salaam, sawa? Alafu unatangazwa kesho na Mama Samia anasema kwamba ananipa mimi ule mkuu wa mkoa. Yani baada ya siku chache mimi ndio nitapewa.
Baada ya siku chache
Wewe utanipenda mimi?
lazima hapo kuna chuki itatengenezwa.
Kwa hasadi ilianza kwa kuanzia hapa. Sawa? Kwa ubaya ulianzia hapa na kaanza kuweka nia huyo kiumbe atakayeumbwa mambo mawili. Nikisalitishwa kwake basi mimi nitamuasi, na akisalitishwa kwangu nitamuangamiza. Ilivyofika swala la kusujudu, hakusujudu kwa kukataa ile amri, na uadui ukaanzia hapo, na alivyoteremshwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, hapo sasa ndipo huyu jini huyu alipotengeneza uadui rasmi na mwanadamu. Na kuna kijihistoria kidogo hapa nimekiacha nyuma kwa sababu sio swali, tumezungumzia uadui, je upo?
Ndio,
Basi uadui ulianzia hapo.
sawa.
Kwa hiyo kumbana na uadui, dalili, nafikiri umeniuliza swala dalili, nafikiri kadri utakapozidi kuniuliza nitakujibu vizuri inshallah.
Sawa, umezungumzia kwamba majini pia wazuri wapo na wenye madhara. Sasa labda kuna ile hali mtu anajikuta anakuwa anapandisha au Kuhitaji kitu chochote. Kuna mtu anapandisha, unamkuta mtu anakwambia bana, sijui mimi nataka mbuzi, nataka hivi. Hii labda kwa asili hii tunaiwekaje kwa huyu mtu ambaye anajiona kwamba hii hali anayo?
Yaani mtu anapandisha alafu anataka mbuzi. Kwanza kuna jini mzuri anayepanda kichwani kwa mtu, awe anatibu awe anataka kitu, ima anadai anamlinda. Hakuna jini mzuri na mwema anapanda katika kichwa cha mtu. Yaani yule mtu anapoteza fahamu alafu kinazungumza kile kiumbe. Au kuna mwingine anaweza akawa fahamu zake anazo, lakini anashindwa kujiziwia kwa jinsi ile jini linavyomcontrol katika baadhi ya vitu. Tazama historia ya hawa watu, mwisho wao inakuwaje? Mwisho wao ni kuangukia kwenye stroke, mwisho wao ni kuingia mikataba yao inapovunjika. Basi huyu jini anakuwa hana usalia mtume kwa huyu mwanadamu aliyekuwa anatumikia zile amri. Na kadri unavyomchinjia, mengine mpaka anakunywa damu, unazidi kulitengenezea mizizi katika mwili wako na lenyewe ndio linavyotaka. Mwisho wa siku utakupelekeni katika shirki, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa kuona hamwezi kufanya jambo lolote isipokuwa yeye, mpaka muite mumuulize. Jambo lolote haliwezi kuwa sawa mpaka yeye akuelekezeni mfanye. Sasa mwisho wa siku unajikuta mnatoka katika toa ya kumtii Allah na kumwogopa Allah, nyinyi mnakuwa sasa mnamtii sheitani na mnamhofia kwa baadhi ya mambo. Hata kama atakuamrisha kusali, mwisho wake jini hana muamana.
Na hilo swali lilikuwa linakuja.
Jini hana muamana na mwanadamu. Midhali anakaa katika kichwa chako na anakuamrisha vitu vya watu. Jini mzuri ni yule anakuja tunazungumza kama mimi na wewe, na hayo mambo yanawezekana.
Na hii yani inawezekana kabisa kwamba ukamuita jini mkazungumza.
Na hayo mambo yanawezekana. Mkazungumza na mkapanga, na anaweza akaja mpaka ndotoni na akaja akakwambia mimi ni fulani nimekupenda, na mkazungumza. Na kadri kama utavyojizidisha katika ibadati, ilikuwa ni ndotoni, itafikia mahala mtakaa live, anakuambia mimi ni fulani nimekupenda, anakuwa ni rafiki yako, mnakuja mnazungumza, mnasaidizana katika baadhi ya mambo na maisha pia yanakwenda, na ni halali kabisa, na wanazuoni wamelikubali hilo na wamelipitisha. Siku ukitaka tutafanya bahthi, nitakuleteni kauli za wanazuoni.
Hivyo ndivyo ambavyo wanasema kwamba majini wazuri wapo, lakini pia huyu jini ambaye unaweza kukaa naye chini. Tunatamani siku moja tuweze kupata hii elimu kwa sababu kila mmoja amebarikiwa.
Naam.
Sasa labda kwa huyu mtu anayetakiwa sasa kujijua, kuna watu majini wanao ama tuseme mashetani. Sasa tuwatoe tena kwenye majini hawa, tuseme hawa ni mashetani.
Mashaitani.
Sasa vipi anaweza kujigundua mtu ana mashetani?
Vipi mtu anaweza kujigundua kwamba ana mashaitani? Kuna dalili nyingi sana, kwa sababu miongoni mwa mambo yaliyojitokeza hapo nyuma katika historia yetu kwa ufupi, yule jini alitumika sana, yule sheitani, yule Azazili ambaye baadaye aliitwa sheitani, hasa mara ya kwanza bal jini huyo sheitani aliyeshuka kuwapiga majini wengine, ambapo baada ya kuwapiga wale majini alivyopanda na kupewa ule umiliki, alipolaaniwa na kushuka kwa mara nyingine, majini wengine walimkataa. Baada ya kumkataa alitengeneza kizazi chake, alianza kuzaa. Baada ya kuzaa nitakuja kukueleza kwamba sheitani anazaa vipi, Mungu akipenda. Ukiliandaa hilo darasa, hicho kipindi, anazaa vipi na watoto wake anawapata wapi na maeneo gani anazalia.
Hicho kipindi tu.
Kwa hawa watoto watano kila mmoja akampa kazi yake. Katika hawa watoto watano kila mmoja akapewa kazi yake. Na nimesema jini anazaa, lakini jini azae, jini anataga na kutotoa kama unavyoona nyoka na kuku.
Okay.
Kwa hazai, anataga mayai. Sasa baada ya kupata watoto watano, utaratibu wa kutaga kwake ulibadilika. Anataga mayai 10 asubuhi, alafu anayatotoa jioni. Yani utaratibu wake ni kama ule wa kwa baba yetu Adam. Asubuhi anazaliwa mtoto wawili, jioni wanazaliwa watoto wawili, na sheitani au jini mpaka leo anafanya hivyo. Na ndio maana wao wanakuwa ni wengi sana kuliko sisi wanadamu. Kwa asubuhi akitaga mayai 10, kwa kila yai moja wanatoka watoto 70 wa kike, 70 wa kiume. Na anatagia kama nilivyokuambia, nitakuelekeza kwamba wapi wana ile darasa jingine, maana nitaka kuzama kidogo.
Kwenye darasa lingine.
Kwa kila mmoja akawa amepewa jukumu lake la kumvagaa mwanadamu katika uadui, kulipiza kisasi na kufanya waende motoni pamoja, kama ambavyo huyu sheitani alichukua ahadi mbele ya Allah kwamba watakaa kulia kwao, kushoto kwao, mbele yao, nyuma yao, juu yao na chini yao, na atawapelekea dunia mbele, ili mradi wakishaikumbatia ndo sababu ya kuingia nao katika moto wa Jahannam. Kwa mmoja kazi yake ambayo alikuwa amepewa, mmoja kazi yake hasa katika ikoo ya Ummu Subiani. Ummu Subiani kazi yake asili yake ni kuporomosha mimba za mama wajawazito. Kwa miongoni mwa dalili, mtu akiona tu ikifika mimba yake muda fulani inaporomoka, ajijue huyu ana miguso ya kishaitani ya Ummu Subiani huyu.
Yesubiani.
Lakini mwanadamu akijihisi ada yake imekuwa ina shida, Yani hasa mwanamama, hapa tunawazungumzia wakina mama kwa sababu kina mama wamekuwa ni waathiriwa sana na haya ya matatizo ya kishaitani kutokana na maumbile yao yalivyo. Ipo siku tutazungumza tu namna ambavyo sheitani kwa nini anakuwa ni vyepesi kuingia katika mwili wa mwanamke, kwa sababu kina mama waoga wananyoa mpaka hivi vinyoleo, wanakwenda kuna madundo wanabandika, hawajui hizi ni kinga hatari sana kwa majini, jini ya kusogelei hii.
Mwili wa mwanamke wanabandika
Lakini pia inaweza kuwa matendo yako mabaya yakakupelekea, au kuna mambo ambayo unayafanya, au kuna zile nyakati ambazo mwanadamu mwili wake unakuwa uko wazi, pale pia sheitani anautumia. Ila kuna muda ambao sheitani anaweza kawa anataka kukuingia na uko vizuri, lakini kwa cha kwanza anakuogofya, yani anakupa hofu. Kwa sababu jini haingii mpaka mwanadamu apate hofu. Akipata hofu, kuna ule ulinzi wake automatically unakufa muda ule. Jini ndo anaingia. Ushawahi kupita sehemu alafu ukahisi labda mwili unajizoa unasisimka alafu ukajawa na hofu, basi muda ule ndo anatumia kuingia.
kama kuna hatari
Kwa kina mama wanaingiliwa sana kutokana na nyakati zao, kuna mili yao muda mwingine mili yao inakuwa iko wazi, kwa hiyo anaweza kaingia muda wote. Kwa mtu anaweza kajikuta kwamba ada yake inakuwa ni ngumu, kwamba anaweza kajikuta anakaa miezi miwili, mitatu, minne apate ada yake. Na ikipatikana labda itafumuka kwa wingi sana. Huyo ana miguso ya sheitani. Na ina maana hata ujauzito itakuwa ni ngumu, huyu atakuwa ni ngumu sana kupata ujauzito. Lakini kama haitoshi, kuna mtu anaweza kawa analala anahisi kana kwamba pembeni kuna mtu amelala, au kuna nyoka, au anaweza kawa analala usiku akahisi kama kuna mtu kasimama amemsimamia, au mtu anaweza kawa anatembea akawa anahisi nyuma yake kuna kitu kinamfuata, yani anajikuta yuko peke yake peke yake.
kuna kitu
Au kuna mtu anaweza kajikuta ana wasiwasi sana, anaweza kafunga mlango akarudi tena ndani akaufunga akarudi tena mtu anakoga anahisi hajatakata, mtu ananawa mikono anahisi, yani kutokujiamini yani. Ijapokuwa pia na kuna sihiri inaitwa nafif, ni uchawi pia, lakini khadim tunamzungumzia ni sheitani, kwa sababu uchawi hauwezi kufanya kazi peke yake isipokuwa sheitani ashiriki.
isipokuwa shetani.
Lakini kuna ile kwamba jini anakuingia katika mwili wako, hasa kwa watoto wa kike, alafu anaanza kushiriki naye tendo la ndoa. Anashiriki naye tendo la ndoa ambapo watu wanawaita majini mahaba, zile namna 19. Mtu anaweza kujitibu jini mahaba sana, lakini asipone, kwa sababu hapa kuna vitu viwili. Ndio maana nasema ukiwa tabibu lazima kuna vitu vizingatie.
Uzingatie
Yaani umuhoji mtu kwa maana ya kumhoji vizuri. Ujue kwamba huyu mtu kwamba ni aina gani, kwa sababu unaweza kusema ni aina hii kumbe ni aina hii. Lakini katika kitu kikubwa ambacho watu wanachanganyikiwa ni uchawi unaitwa shuudha au shabadha. Ni mtu jirani yenu anatoka kabisa usiku anakuja anaingia, akishaingia anashiriki tendo la ndoa na wewe, na ukiamka mwanamke anajikuta au mwanaume anajikuta zile dalili za kufanya lile tendo anazo. Cha kwanza, huyu mwanamke atakuwa hana hisia ya kushiriki tendo na mume wake. Mwanzo alikuwa anashiriki vizuri, lakini akikithirisha hii jambo lile la kota. Mwanzo mtu anaweza kaanza mwezi, baada ya muda, yani kitu cha kawaida akakichukulia, lakini iko inaenda kuwa chronic, na anazajikuta kwamba akishiriki tendo la ndoa usingizini anafurahikia zaidi kuliko anaposhiriki na mume wake.
kuliko na mumeo.
Sio, umeelewa? Sasa itafikia mahala atafikia akitaka kushiriki tendo la ndoa na mume wake anajisikia kero, tafrani, chuki kwa mume wake, sio, umeelewa? Au kuhisi maumivu katikati ya tendo, au yule mwanaume akitaka tu kushiriki, anapotaka kuingia kwenye ikulu yake anajikuta mwanaume ile nguvu za kuingia kwenye ikulu zimekufa. Tatizo lipo kwa mwanamke, lakini anaathirika nani? Kwa sababu ile sheitani linakuwa linaona wivu.
Mwanaume.
Sio, umeelewa? Ukishajiona hivyo ujua dalili mimi na miguso ya kisheitani. Na hata uchawi unaitwa shuudha au shabadha, kwa sababu yule anakuwa na wivu, anakutengeneza, anakufunga. Wewe ni chakula chake tu cha usiku wewe kukutumia. Ili mradi utakaposhiriki katika tendo la kawaida hiyo ni kawa. Na hili linafanya kwa sababu tendo la ndoa ndio ndoa.
Ndio ndoa.
Ukitaka amani ya tendo ya ndoa, basi tendo la ndoa liende vizuri. Kwa watu wengi katika ndoa zao zinakuwa zinavurugikiwa, mwanamke anajiuliza hivi mimi nina nini mpaka mume wangu sasa hivi ananichukia, anakuwa na hasira, au mwanamke ana hasira nini? Kwa sababu lile jambo halipatikani vizuri, mawadda wa rahma hayapatikani.
Sheikh Makarama, hapo hapo kwenye tendo la ndoa hapa na swali. Kuna mwanamke ambaye yule unakuta akiwa nyumbani peke yake, mumewe hayupo, labda kasafiri au yupo kazini, anakuwa anamisi sana na anatamani kuwa naye karibu. Akirudi unakuta sura sasa inabadilika.
Wanasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi. Kwanza jua kabisa mashaitani hawa waovyo, hata majini hawana pa kukaa.
Majini wenyewe wametengewa mabaharini, kwenye mito mikubwa, wamepangiwa kwenye mapoli nini. Sasa jini moja anapobahatika kuingia kwenye mwili wa mwanadamu ndio inakuwa nyumbani kwake, ndio makazi yake, utakula naye, utalala naye. Na ndio maana tumeambiwa kwamba unapotaka kula bismillahirrahmanirrahim. Ukiingia ndani ya nyumba ili umwache nje lazima usome dua. Mpaka kushiriki tendo la ndoa na mke wako kuna dua unatakiwa ufanyaje?
Kuna dua.
Uisome. Sasa yule anakuwa na wewe Bennett, kwa kipindi upo anakuachia, si utawala wake. Anapomuona mpinzani wake sasa anaingia, ni lazima sasa ile mionzi yake ianze kufanya kazi, ili mradi wewe uanze kumchukia. Unaona kama dudu fulani limeingia, unaweza ukatema mate, unahisi kama kichefuchefu. Hizo ni dalili mbaya miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kukusababishia maisha yako yaharibike. Lakini kuna watu ambao akili zao kidogo finyu. Mtu akwambia mimi kama ndo kakubali kwa mwanaume wangu sawa, athari yake ni kubwa baadaye. Kwa sababu gani? We mtazame mtu mwenye kushiriki tendo la ndoa usiku, anakuwa na nuksi. Nuksi, anakuwa hapendeki kwa watu. Anaweza kakaa kwenye kikao wengine wakazungumza, yeye akizungumza tukaharibu.
Karibu.
Lakini mtu anaweza kawa ni mfanya biashara mkubwa, basi ajibashirie kufirisika. Atafirisika tu kwa sababu lile linamuingizia nuksi. Lengo sio ufanikiwe, lengo ni kukuharibia, upate nuksi, uharibike kwenye mambo. Utakapoanza kuhangaika unaweza kukutana sasa na waganga washirikina wanaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lengo lao la kuingia motoni wewe limetimia. Kwa dalili zipo nyingi sana, miongoni mwa hizo ni kwamba mtu kutokujiamini katika baadhi ya mambo. Mtu ulikuwa unapendeka sana baadhi ya sehemu, lakini ghafla watu wanakuchukia ghafla. Umeona katika kazi zako mara fitina inaingia, yani kazi yako, yani mambo ya fitina fitina, hata kama jambo hujalifanya wewe kalifanya yule, lakini litazunguka inaonekana wewe ndo, yani wewe ndo sijui ni kitu gani.
Fanya ule linarudi kwako.
Kwa hii ni miongoni mwa dalili. Kwa hiyo dalili ziko nyingi. Mtu tu anapojisikia huu sio kawaida tu, kwa jumla jamala tusemee, mtu anapojisi hivi ninavyojisi sio sawa, khudhu khidhrakum, chukua tahadhari.
Ndio.
Kwa sababu uchawi au mashaitani kawaida yake ni safu shay'un an haqiqatihi ila ghairi, ni kukitoa kitu katika ubora wake na uhalisia wake kukipeleka katika njia isiyofaa na kukipeleka katika sehemu ambayo sio ubora wake na sio asili yake. Kwa kama ni maradhi, unaweza kujikuta hospitali wanakupima lakini hawaoni tatizo. Unaweza kuwa una pressure, kuna mtu ushakutana naye anasema pressure hii nikienda nayo hospitali wanakuta yani mpaka wanashangaa madaktari, wanasema huyu alitakiwa aje amebebwa hapa, lakini leo anakuja anatembea mwenyewe, hatujawahi kuona pressure namna hii. Alafu akaja kwangu, tiba yake ilikuwa ndogo tu, simple sana, jambo ambalo kamwaga fedha, katumia gharama kubwa, lakini kwa sababu ndo hivyo tena, unajua kuna watu ni wanashukuru, wanashukurani, alifanya jambo kubwa alhamdulillah.
Hivi watu hao mashetani wanaweza kusababisha stroke kwa mwanadamu?
Kuna kitu kinachoitwa kiharusi na stroke ni vitu viwili tofauti. Kuna stroke ambayo inaweza ikawa inasababisha baadhi ya mishipa katika kichwa cha mwanadamu, ambayo ni jambo la kibiolojia ambayo inatakiwa hata massage anapofanyiwa. Kwa mfano mtu akistroke upande wake wa kushoto, basi jua mishipa iliyoleta shida ni ya mkono wa kulia. Na mtu akiwa amestroke upande wa kulia, basi jua mishipa iliyoleta shida ni ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo zinapokuwa zimetengeneza zile dawa maalum za mafuta na dawa michanganyo mingine ambayo imechanganywa kwa ajili ya kuchuliwa, watu wasikazane tu kumchua huku unamuumiza. Hiyo ni kama kibiolojia, unatakiwa sasa unaichezea hii mishipa. Kwa hiyo unaposhtuka hii mishipa unairuhusu damu kucheza kupita na hii mishipa mingine huku inafanya nini?
Fanye kazi.
Inafanya kazi. Tunapozungumzia kiharusi ni jini. Ni jini kakuingia naye anakupiga dalili hizo sasa kama stroke. Mtu anakufa upande mmoja. Sasa zipo dawa za kutumia kwa kula na kunywa, na kuna visomo maalum ambavyo vinatakiwa visomwe. Na kuna ile kwamba unaweza ukafika kwamba mtu ka stroke. Ukafika ukamtazama kwa mtu mwenye kujua kabisa, mtazame kwa muda. Ule muda unayemtazama kama yule mtu unaye anakutazama. Ukimtazama muda mrefu, jini huwa lina kawaida ya kuona haya kwa mtu ambaye anamtazama muda mrefu. Lazima anaweza akakurupuka akapanda pale. Au ukimjua unaweza kusema we jini fulani panda, panda njoo tuzungumze. Hiyo sheku nikuta nimemkuta mtu ashachuliwa madawa mpaka anataka kutunika. Dawa zingine zinawekwa kwenye moto, sijui zinapashwa, mtu anaweka hivi bado za moto anachuliwa. Sasa mtu anasuguliwa sana mpaka anataka kubabuka. Nafika pale ndugu yangu, namtazama yule mtu nikamwambia wewe ni jini, ni aina fulani, na nilivyomtaja tu.
Kapanda.
Kwa sababu si anajua nimemgundua, akapanda moja kwa moja. Niambia kwa nini unataka kunitoa? Nikamwambia nataka nijue historia yako imekuwaje umefika hapa.
Mpaka mtu
Katika kutoa majini na kwenye kuna taratibu zake, so unakurupuka she utakufa.
na hilo nilitaka niulize, kuna utaratibu au unaenda tu?
Kuna mtu alishakufa kwa ajili ya kwenda kukoromola mavitu ambayo hayawezi. Sasa sawa nishakugundua.
Nataka uniambie kilichokuleta hapa ni nini? Jini ni makubaliano aliyopewa mpaka akaja pale. Ukishajua zile njia zilizotumika pale mpaka kuingia ni rahisi kumtoa. Lakini na uwe na njia za kumuhoji, kwa sababu la sivyo atakudanganya, ni maongo sana. Kwa unajua hii kweli kweli, sasa hapo ndo elimu inatakiwa iingie.
Uwe nayo.
Lakini ukiona kwa mfano mimi sikupata naye tabu, nikamwambia hewe umekupa nini, wamenipa hiki na hiki na hiki. Sema basi sawa. Mimi nataka wewe ni mwema, kwa sababu hata yule ambaye so mtu mwema nini unaweza kumlai ukampa dawa akasilimu.
Akasilimu.
Sawa.
Sawa sawa.
Wewe si hauna makazi, mimi nitakutafutia makazi ya kukaa, lakini wewe mwema. Sasa makazi sikwambia nilimpeleka wapi. Lakini kilichotokea ni kwamba yule mtu alipona na akanyanyuka siku ile. Hakuna dawa, hakuna nini, mazungumzo.
Ulikompeleka?
Na akaenda. Huko huko sasa ni niachie mimi mwenyewe. Usinijaji sana.
Sawa sawa.
Sishakwambia kuna utaratibu wa kuwafanya majini waweze kutii amri na mkakaa mkazungumza na vitu.
Kuna utaratibu.
Na wapo watu wana vipawa hivyo. Kuna watu historia nafikiri unaziona sana, mtu anasema mimi kuna mtu ananifuata usiku, tunakaa tunazungumza naye na ashaniambia sio mwanadamu wa kawaida nini. Hizo ni bahati sana sababu hawaji kwa kila mtu.
Hawaji kwa kila mtu.
Sasa kuna muda unawavuta. Kuna muda mtu anaweza akaumwa, jini limekaa pale, unaangalia katika majini ambaye inaweza nikamsaritisha naye ni jini gani, unaangalia kuna jini mkubwa kuliko yeye.
Njooni.
Mambo gani mengine unakaa unataka kumsumbua? Ya Allah, unamsumbua Mungu ya nini?
Au shehe, kuna mtu unakuta vijana wanakwambia natamani kupata jini, alafu unakuta usiku mzima yeye na miudi, usiku anawasha miudi.
Wewe unamtaka jini unamweza? Unajua hiyo ni issue nyingine. Wewe unamtaka jini unamweza?
Akikutokea.
Wewe unamtaka jini, je, usafi wako ukoje? Nikisema usafi ni kuanzia wa kiroho mpaka wa kiwiliwili. Usio unamtaka jini alafu mzinifu hata kuoa hujaoa. Usio unamtaka jini kiumbe, maana ukisikia jini wewe ni kiumbe swafi ujue. Atakuja kukudhuru shekhe. Utakuja na utakutana naye, anakuja katika jimbile la nyoka, namna tu anavyocheza na wewe. Kuna mtu ashakuwa mwenda wazimu Tabora, kakaa siku 40 ndani anafanya zile wanasema itikafu, ziara zile, anakaa ndani anajifungia, anapiga ya kursi tu. Watu wanamsikia Allah, watu wakawa wanamsihi, na sisi ni miongoni mwa watu wa kumsihi. Bana, achana hilo jambo. Wewe unatakiwa kama kufanywa hivyo ufanyiwe, so wewe mwenyewe. Siku ya mwisho alikaa kila akipita barabarani, maki alivyokurupuka ndani anatoka anasema nyoka nyoka, alikuwa anakimbia. Kumbe jambo hilo halitakiwi. Sasa ile kukimbia na ule mshtuko ndo kamfanya kuwa mwenda wazimu, mpaka kesho kutwa ni mwenda wazimu. Kwa sababu mazingira yako wewe ni masafi hivyo, wewe una uchamungu huo shekhe wa kukaa na jini.
Je, masafi. Akamwambia nataka mtoto mzuri aje.
Alhabibi, bora jini akupende mwenyewe, kuna vitu mnaweza mkaenda, sio wewe kumtafuta.
Hatari.
Ni ghazwa kubwa shekhe.
Sawa, mwalimu, labda kwa sasa wale ambao wamejigundua wana matatizo ya kijini ama ya kimeshaitani haya, kuna utaratibu gani ambao yeye anaweza akautumia sasa akawa mbali na maradhi haya ambayo kuna wanawake ambao tumewagusa hapa wenye kupoteza mimba, lakini pia hedhi ambazo hazina mpangilio. Vipi anaweza kuishi katika utaratibu sahihi wa kuweza kunusurika na hili jambo?
Cha kwanza, ili kukaa nao mbali hawa mashaitani, kwa mtu ambaye kashajigundua na athari hizi ambazo tumezitaja kwa uchache wake, japokuwa ziko nyingi, kuna dalili zaidi ya 30 na tutakuja kuzitaja katika darasa inayokuja.
Sasa sawa sawa.
Mtu akishajijua, cha kwanza apunguze baadhi ya mambo. Cha kwanza anatakiwa apunguze kujitazama sana katika kioo akiwa hajavaa nguo yoyote. Kuna watu wana kawaida akikoga, na watu wanaweza kuwa wanayapata pia majini kwa staili hiyo. Unakoga, ukifika pale unaanza kujitazama, mwingine anajitazama Mungu alivyo muumba, hilo ni kosa kubwa sana.
Alivyomuumba.
Lakini pia vile vile kujipulizia marashi muda mwingine hata hayana mantiki yoyote. Unajua sawa, kuna muda unajipulizia vitu vya kupoa nini, lakini unaangalia na nyakati, je, kuna umuhimu wa kufanya hivyo? So unajipulizia unakuwa kama jini, shekhe wangu. Unatoka tu unakwenda huko hujaolewa, unazunguka zunguka, na ndio maana unaambiwa mwanamke ambaye kaolewa ajipulizie kwa mume wake akiwa ndani. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa vipunguzwe. Lakini jambo la pili, kuna dawa ambazo zinaitwa mukhalafa. Mukhalafa maana yake ni kukivua kitu kilichopo ndani yake. Ndio maana sisi tiba zetu hazina nguvu kihivyo. Kama unahitaji nguvu ni ile tunataka dharura. Kuna mlango wa dharura. Naomba siku nyingine ukija unihoji darasa linalohusu kanuni.
Kanuni.
Kanuni ya mfumo wa ulimwengu ni nini?
Sawa.
Maana Mungu kashaweka kanuni. Kanuni ni nini? Na haibadiliki isipokuwa kwa mlango wa dharura.
Sawa sawa.
Mlango wa dharura ni upi? Mtume kautumia na manabii wengine waliutumia. Je, wewe unaishi katika kanuni au unatafuta dharura yako? Na kila mwanadamu ana dharura yake. Ambao ukitumia dharura, Mungu anakufungulia kwako. Na ukipuzia unaweza ukaishi katika ulimwengu mpaka unakufa hujatumia dharura yako. Kwa hiyo kama maskini utakufa maskini, Kama ni maradhi utakufa na maradhi yako. Kama hupendi una nuksi utakufa na nuksi yako. Lakini hiyo dharura ukiitumia, nakwambia nani ndugu yangu hapa, kama unatumia dharura hiyo kufanya kubadilisha maisha, utakuwa na maisha mazuri mpaka unakufa. Kwa sababu dhiki ni utajiri ni kiumbe cha Allah. Ni viumbe Mungu ashaviweka katika kanuni, na umasikini ni nini? Ni kiumbe cha Allah. Na Mungu hajamkadiria mwanadamu wewe utakuwa maskini mpaka kufa. Ila ukitaka kufuata kanuni utakweli utakuwa maskini mpaka kufa.
Kwani Mwenyezi Mungu kamkadiria kwamba mtu fulani atakuwa tajiri na mtu fulani atakuwa maskini?
Mungu kawapa kama mtihani, lakini yoyote mwenye kutaka hizi fursa mbili atazipata. Na ndio maana kuna maswahaba walikwenda kwa Mtume, miongoni mwa huyo ni swahaba anaitwa Tharaba. Alikwenda akaombewa dua ya dharura, kanuni ya mfumo wa maisha ikabadilika, akapata mali. Sasa baadaye akaja akafeli ile ahadi waliowekeana katika hiyo dharura, maana dharura kuna ahadi, kuna mambo mengi hapo ya kufanya. Akaja akakingiuka. Aliendelea kuona mali zake, lakini Mungu alikataa mali, Mtume akazikataa, Abubakar akazikataa, Omar akazikataa, Uthmani akazikataa, na akafa aliyakuwa ni kafiri. Mlango wa dharura upo shekhe.
Huo ni mlango wa dharura na kanuni. Kuna maisha ya kanuni na dharura.
Kwa mtu akitaka atoke kwenye kanuni aingie kwenye dharura, Mungu amletee. Unajua kuna Qur'ani ilishuka, naona darasa linakuwa refu. Qur'ani ilishuka mara moja usiku wa Lailatul Qadr, ukaja mpaka mbingu ya kwanza. Na hata mfumo wako wa maisha yote ishashuka mara moja ikaja hapo mbingu ya kwanza. Huku kunashuka kutokana na matukio. Utaenda pale utapambana, itakuwa na sababu ya kupata kile. Utaenda pale utapambana, itakuwa na sababu. Lakini kuna muda Mtume mwenyewe alitumia mlango wa dharura, wakashuka malaika zaidi ya 3000. Jibril alishuka na malaika 1000. Mikaili akashuka na malaika 1000. Israeli akashuka na malaika 1000. Mlango wa dharura katika vita vya Badri. Mtume alisimama akaomba mlango wa dharura, alisimama usiku kucha mpaka Abubakar anamwambia basi mlango wa dharura. Wewe unautaka mlango wa dharura?
Je, wewe unautaka mlango wa dharura? Hiyo ndio ambayo tunaiweka pabaka.
Tubadilishe maisha.
Je, tubadilishe maisha.
Au unataka kuishi kwa kanuni?
Hiyo ndio ambavyo tunaenda navyo. Mwalimu, sasa tulimzungumzia mwanadada huyu ambaye anataka kujitibu kupitia dawa.
Kujitibu.
Dawa za asili zipo?
Dawa za asili ziko nyingi sana. Kwa mfano matatizo haya yanahusu masuala ya kisheitani, ipo dawa yetu mama ambayo ndio tupo katika maandalizi katika kuiandaa, ambayo nimesema yenyewe dawa hiyo inafanya mukhalafa. Mukhalafa maana yake ni kutenganisha kitu kilichopo ndani ya kitu au kukiondoa kitu kilichopo kwenye kitu kingine. Sawa, ndio tukasema ina shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi. Mtume anasema shaitani anatashakari katika mishipa ya mwanadamu kama vile damu inavyotashakari kwenye mwili wako, kwenye nyama zako. Sasa kukivua kile kitu ni hiyo dawa unapotumia kunywa, kwa sababu hiyo dawa ni zaidi ya mchanganyo wa dawa kama 160 hivi. Nikisema 160 nielewe Sheikh.
Mtu anaweza kusema nyingi.
Zinanunuliwa dawa. Ni nyingi kweli na ni gharama sio ndogo. Zinachukuliwa zile dawa za mafuta pamoja na za unga. Na sio kwamba zinachukuliwa chukuliwa tu, unaweza ukachanganya ukachanganya sumu. Yani unachanganya kitu kinachojulikana kwamba dawa hizi ndio hasa zinatengeneza kitu kinachoitwa mukhalafa. Kwa zile kwanza zinaandikwa dua au maji yanasomewa dua. Anayekuja ni nani? Unakuja wewe ndugu yangu, shida yako ni nini na muda gani? Kwa dua ina kanuni zake za kuelezea lile linalo tatizo linalokusumbua na kumwomba Allah Mwenyezi Mungu alete wepesi.
Unalosumbuliwa nalo.
Kwa inaweza kaandikwa katika karatasi kwa maana ya kombe, ikalowekwa yale maji yake, yale maji yake ndio yakawekwa nini? Zile dawa, alafu ndo zikatengwa zikachemshwa. Au ile dawa inaweza kapikwa alafu baadaye ndo mtu akaja akasomea. Sasa ile dawa ili ifanye kazi kwako ni yale maneno nitakayoyazungumza mimi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri, nakuelewa sana.
Nabii Allah Ayubu aliambiwa urqudh birijlika hadha mukhtasirun baridun wa sharab. Nyanyua mguu wako, akanyanyua, akaambiwa chukua maji haya ya baridi na ya moto kunywa. Ile ililetwa automatically kwa ajili ya Nabii Allah.
Hayo.
Wewe chukua maji ya baridi na ya moto leo kunywa uone kama maradhi yatakuondoka. Sasa kuibadilisha ile dawa iende ikafanye kazi kwa munasaba wako wewe. Ndio yale maneno nitakayomwambia Mungu pale ambayo yatakwenda kwenye munasaba wa wewe na shida na tatizo lilonalo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nafanya pale dua, nikishafanya dua namuomba Mwenyezi Mungu, najua nasema maneno gani ambayo yana mnasaba na wewe, nasemea katika ile dawa. Ile dawa automatically inahama kuwa kama inakukataa. Unajua kuna dawa unaweza kutumia wewe, yule akatumia ikawa haiwezi kufanya, haiwezi kutibu.
Haiwezi kutibu.
Lakini hiyo dawa ukishazungumzia, ukitumia wewe na yule akitengenezewa tukimzungumzia inakubali.
Itakubali.
Kwa hiyo dua inatakiwa iombwe. Dawa ni dawa tu, mponyaji ni nani?
Allah
Lakini unamwombaje? Kwa hiyo inapoingia katika mwili wa mwanadamu yule sheitani automatically anaanza kujitenga. Ni sawa sumaku. Sumaku huwa zina kawaida ya kukamatana, lakini unapozigeuza hivi huwa zina, kwa hiyo inakuwa mashariki na kaskazini. Sisi sasa tunakuwa ni mafundi, tunajua, unajua sasa hapa mukhalafa ushatokea, huyu jini kakaa pembeni, ndo anawekwa pembeni moja kwa moja. Hiyo ni njia ya kwanza ambazo hizo dawa Mungu akipenda kipindi kijacho ndo nitakuomba uniruhusu tu, tutazitaja.
tutakuwa nazo.
Kama mtu anaweza kutengeneza atengeneze, lakini sisi tumeshaziandaa na kutengeneza wewe mwenyewe gharama inakuwa ni kubwa zaidi kuliko utakapokuja kwetu. Kuna njia ya kuliua na kuna mengine majeuri, mtu kashasema shekhe, mimi nitatumia dawa nishachoka. Sasa uje pia umejipanga, unaliua, maisha yanaendelea, unakuwa salama usalimini. Hiyo hakuna sijui alikwenda alirudi sijui nini, kwa sababu huyu ukishamfanyia hizo dawa akishatumia lazima afanye hisni, hijabu, dua ya kinga ili aweze kukaa sawa. Nafikiri ni hayo. Kama kuna swali jingine tuendelee inshallah.
Na mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki bora kabisa, Ulimwengu wa Giza, ambapo daktari hapa Sheikh Khalifa Makarama ambaye amezungumza hivyo mengi na mengi, lakini kuhusiana na swala zima la afya yako wewe mwanamama ambaye uliyekumbwa na dalili hizi za kisheitani, majini, lakini pia una matatizo ya kibiology. Naam, namba za simu hizo ambazo zinazopita. Sasa cha kufanya ni kuweza kuwasiliana naye moja kwa moja uweze kujipatia dawa hizi maalum kwako wewe ambaye umeasilika na maradhi haya sugu. Kwa upande wa kiume ulisikia pale awali kwamba alizungumza kazini kwako kuna fitna, hasadi, mashetani pia wanapita na wewe. Kuna watu waliotuma kwa sababu tu ya maendeleo yako hawayahitaji wala kupendezewa nayo. Sasa tiba iko na wewe. Wasiliana kwa namba za simu hizo. Mimi nikwambie tuendelea kuwa na sisi katika kipindi kijacho, utaona mazuri na mengi. Lakini pia una maswali ambayo unatamani kumuuliza daktari, basi tuandikie kupitia comment hapo. Wiki ijayo tutapita nayo na kuweza kumuuliza, utapata majibu sahihi. Niseme endelea kuwa na sisi. Langu jina ni Ramadhani, nilikuwa na daktari hapa Sheikh Khalifa Makarama. Asante.